Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na mziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba akirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yupo karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimewaita, lengo lilikuwa ni kuweka sawa mambo au kuyazungumzia mambo mawili au matatu. Kwanza ni kuhusiana na muziki wangu, lakini muziki wa Tanzania kwa ujumla. Pili, changamoto ambazo zipo katika hiyo tasnia, sana sana tukiongelea swala la mitandao au watu kuuza kazi zetu mitandaoni. Lakini vile vile nitaongelea na mambo mengi ambayo yanasikika sasa hivi kuhusiana na habari za labda hiyo featuring na Konde na vitu vingine, tumefikia katika hatua gani au kuna mpango gani au mimi ninaizungumziaje hiyo ya, na wale watu wanaotumia majina ya wanamuziki hususan mimi, wanaotumia majina yangu kwa ajili ya faida zao binafsi, aidha utapeli na vitu vingine vingine. Ningependa kumtambulisha huyu bwana aliyoko mbele yenu pia. Huyu bwana ni mwanasheria wangu, mwanasheria wa 20 Power, lakini pia ni mwanasheria wa 20%. Kwa hiyo katika swala zima la natukata steam mwanangu. Sasa yeah. Huyu bwana ni mwanasheria wangu anaitwa Dennis Moshi. Lakini pia ni mwanasheria wa 20 Power ambao ni kama lebo yangu. Yeye yupo hapo kwa ajili ya kuweka wazi na kufafanua kisheria kuhusiana na hizo mambo ambazo nitakazozungumzia hapa. Tukianza na hili swala la muziki wangu au muziki wetu. Sasa hivi nimeachia ngoma mpya au tumeachia ngoma mpya ambayo nimeimba na Mr. Brew pamoja na Bill Dracula ambayo iko 20 Power. Unaitwa Wanasema. Nashukuru watu wamepokea vizuri, japokuwa hatujafikia pale ambapo tulikuwa tunapataka, lakini kwa kiasi fulani lazima tushukuru. Ya, kwa sababu kuna mwitikio mkubwa ukilinganisha na kazi ambazo zilizopita. Ya, na vile vile tunawaahidi kazi nyingine nyingi ambazo zinafuata kuanzia hapa. Ila tukirudi katika hili swala la wezi wa kazi za mitandaoni. Wezi wa kazi za mitandaoni wamekuwa wakisumbua sana wanamuziki au wafanyakazi wenyewe wa hizo kazi. Kana kwamba unaweza ukakuta yule mwizi ndo ana viewers wengi au mwizi ndo yeye anauza zaidi kuliko hata wewe, kwa sababu wewe tu pengine ulichelewa kuingia katika hiyo timing. Sasa mimi ningependa tu niwaongelee kwa ufupi hawa watu. Ufupi wake uko hivi. Wewe ambaye ulikuwa unauza kazi hasa za kwangu mimi, kwa sasa tunaweza tukasema kama vile yani tuachane kwa fair tu, acha, kabla hatujafika katika ile hali ya kusema sasa tunaenda kumfanya mtu atii kwa shuruti. Pengine umeshafanikiwa sana kupitia hizo kazi, Pengine umeshapata faida, lakini ukumbuke kwamba wewe sio muhusika wa hiyo faida, wala wewe sio muhusika wa hiyo kazi. Kwa hiyo najua kuna media kubwa zinauza kazi zetu mitandaoni. Kuna watu tu binafsi wanauza kazi zetu. Pengine wengine walifanya kwa mapenzi, kwa upendo, au kwa kusema kwamba yeye mwenyewe hayupo huko. Ila sasa ningeomba tu niwaambie kwamba huu ni wakati sahihi wa kufanyaje? Wa kuacha, kwa sababu kama mnavyoona mimi nimekamilika, hata mwanasheria pia ninaye. Kwa hiyo hata sheria pia naijua. Hata kama sijui basi yupo mtu anayejua sheria. Isifikie hatua sasa kuanzia hapa leo kuendelea kwa kesho na kesho kutwa bado ukaonekana wewe tu unaendelea kuuza zile kazi zangu au za wanamuziki ambao wewe hazikuhusu wala haujahusika kwenye jambo lolote. Mimi nafikiri tunakoelekea ni sehemu ambayo kila mtu anatakiwa kuwa serious sana na kazi zake. Kwa hiyo tutakuja kupata matatizo au kutafutiana matatizo au kuingizana kwenye matatizo, kwa sababu mimi najua wewe ambaye umeshanufaika kuanzia miaka hiyo yote mpaka leo hauna uwezo wa kunilipa, kwa sababu wewe hiyo uligeuza kuwa ndio njia ya kupatia maisha, ya kuendeleza maisha yako, sio kuwekeza au kutengeneza maisha mengine. Wewe unachotegemea kwamba nitakuwa nakula tu kwa wanamuziki, nitaenda kwa mwanamuziki huyu nitafanya hivi, kwa mwanamuziki huyu nitachukua wimbo fulani, kwa mwanamuziki huyu nitafanya hivi. Najua hujajiwekeza. Kwa hiyo uache, hata kama hujajiwekeza, acha kabisa, kwa sababu huna uwezo wa kulipa kipindi ambacho kitakapofika kwamba tunakamatana sasa, tunapelekana katika sehemu ambayo husika. Afadhali hao wenzenu ambao ni hizo media kubwa kubwa, huenda ikawa hata tukisema tunasimama nao mahakamani, nafikiri wanaweza wakalipa. Yeah. Lakini sio wewe Juma Sefu, Shabani Abdallah, sijui nani huko, John Joseph. Hebu waambie kidogo ni vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea endapo au ni mtu gani anayestahili kuwa na haki ya kuuza kazi ya mtu. Yeah.
Asante sana. Jamani, habari za saizi? Ninaitwa Wakili Dennis Moshi. Ninamsimamia mteja wangu ndugu Abasi Hamisi Kinzasa almaarufu 20%. Bila shaka wote mnamfahamu, si ndio? Na ndio maana nyote mpo hapa. Asiyefanya kazi na asile.
Asili.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ina maana ale jasho lake, si ndio? Mteja wangu 20% amefanya kazi kwa bidii kwa muda mrefu sana, na amefanya kazi yenye maadili na nidhamu kwa Tanzania. Kazi zake zote zimepokelewa vizuri na umma na hata vyombo vinavyosimamia kazi za wasanii wakiwemo BASATA na COSOTA, hata TCRA. Hamjawahi kusikia hata siku moja kazi ya Bwana Abasi Hamisi Kinzasa maarufu kama 20% imefungiwa kwa kukosa maadili ya Kitanzania. Ni mchapakazi na ni mwadilifu. Tumekuja leo pamoja na kutangaza kazi yake nyingine mpya ambayo amewaambia hapo awali, kazi ya Wanasema alifanya na msanii Mr. Blue pamoja na msanii wake Dracula, lakini amekuja kutoa onyo, na hili ni onyo tu la fair kama alivyoliita, it's a fair warning. Siku zote mtu ambaye hataki shari atakwambia bwana, hiki sikitaki, acha. Na kama wewe ni muungwana vile vile utaacha.
Taja.
Ngoja niwakumbushe kidogo. Nchi yetu ina sheria katika kila sekta. Nchi za Afrika Mashariki hizi na Kati zinapotaka kutunga sheria mara nyingi zinakuja kwetu kwa sababu sisi hizo sheria tunazo toka zamani.
Muda mrefu.
Tatizo ni ule utekelezaji tu, utekelezaji wa zile sheria. Sasa kuna watu wengi tu, taasisi, watu binafsi Wamekuwa wakiiba. Ni wizi huu. Ni wizi. Wakitumia haki miliki za wasanii au zozote zile bila idhini au ridhaa ya muhusika. Ridhaa na muhusika mtaingilia, unaweza mkaipata kwa mkataba express, mkaandika mkataba au implied, yeye mwenyewe akakwambia bana, sawa, wewe endelea kutumia hiki. Kwa mfano sasa hivi naweza nikapiga simu yako hapo ikaita wimbo wa 20%.
Yeah.
Lakini hakuna hata shilingi inayoingia kwake. Ana familia, anategemewa. Wale waliokuwa mtegemea kabla hajaanza mziki ni wengi zaidi kwa sasa hivi.
Yeah.
Anatakiwa anufaike. Si ndio jamani? Nauliza nyie wanahabari, si ndio? Anatakiwa anufaike. Kwa hiyo ili onyo ambalo mteja wangu amenitaka ni wapatie wale wote wanaodukua kazi zake na kutumia hati miliki zake pasipo kupata ridhaa yake ya kimaandishi kutoka kwake kupitia mimi mwanasheria wake, mwache.
Wache.
Mwache. Tukisema mwache kesho mtasema kwamba tumewapa short notice. Au tukiombea mwache sasa hivi mtasema tumewapa short notice. Tunaweza tukatoa hata siku 21, 21 days notice. Mwache, abstain, stop from doing that. Kama utakuwa unahitaji, njoo tu kwake, anapatikana. Tunaandika mkataba vizuri, unajimwaga wewe mwenyewe pale, anapata cha kwake na unapata cha kwako. Ni issue ya majadiliano tu. Mamlaka za kusimamia ni nyingi, ni nyingi, sheria za kusimamia ni nyingi na zipo.
Nyingi mno.
Kwa hiyo sisi tutachokifanya ni kuhakikisha sasa tunazitekeleza, we enforce them. Kuna sheria ambayo inaanzisha society yetu COSOTA mwaka 99. Kuna sheria inaanzisha BRELA, Business Registrations and Licensing Agency, wakala wa biashara na uandikishaji wa makampuni na majina, hata patent rights zinaandikishwa kule. Lakini vile vile kuna mamlaka ya mawasiliano TCRA, ni chombo cha serikali thabiti kabisa. Lakini vile vile kuna mahakama, muhimili wa dola, mahakama.
Yeah.
Mjue kabisa endapo hizi siku ambazo tumezitaja leo, kuanzia leo, wale wote ambao wanafanya vitendo hivyo kwa mteja wangu ndugu Abbas Hamis Kinzasa alias 20%, tukiwakuta bado wanaendelea, hatutaenda mahakamani moja kwa moja, tuambieni tu kweli, tutawaita. So sisi hapa
Competition. Kushindana nguvu.
tunahitaji kila mmoja apate, au vipi? Na huo ndo maisha, unapata wewe na mimi napata, sio kila kitu cha kwako. Hapana, hawezi kufanya vitu vyote yeye mwenyewe, hawezi.
Yeah.
Bwana 20% hawezi kufanya vitu vyote yeye mwenyewe. Ni lazima mshirikiane. Kuna partnership, kuna joint venture, mnaweza mkaanzisha kampuni, corporation, zote hizo business ventures ambazo zina manufaa kwa pande zote mbili. Lakini ikishindikana, tutaenda mahakamani, na mahakamani tutadai fidia.
Yeah.
Tutadai fidia. Sasa ndo mteja wangu anasema kuna wale ambao hawawezi kuzilipa hizo fidia. Kuna makampuni makubwa yatasema wana wanasheria, wana wanasheria wazuri. So wanasemaga, I have a good lawyer. Wana wanasheria wote ni wanasheria, sisi mawakili tuna wanasheria wazuri. Lakini kama sio haki yako, sio haki yako.
Hata kama ukiwa na mwanasheria gani.
Hata uwe na mwanasheria mzuri, sio haki yako.
Huwezi ukatengeneza kampuni la wizi afu ukategemea wanasheria.
Mwanasheria.
Hawatakusaidia kitu.
Kwa hiyo tutapata haki hiyo na tutachukua kile kitu kilicho chetu. Kwa hiyo tafadhalini, Acheni, acheni, acheni.
Yeah, nashukuru.
Wasilianeni na bosi wangu hapa, naye ataniita, tutaweka tu mambo vizuri.
Yeah. Sawa. Nafikiri. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie ni kuhusiana na wale wanaotumia majina mitandaoni kwa ajili ya kwanza, wanachohitaji ni ile kufanya utapeli, kwa sababu inafahamika kwamba sisi ni watu ambao tunaitwa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kufanya matamasha na vitu vingine. Usije ukaniambia eti unachukua jina langu mimi kwa sababu eti wewe ni mshabiki wangu. Hapana, usiniongopee. Usiniambie eti unanikubali sana ndio maana ukachukua jina langu la kuzaliwa hadi la kazi yangu. Maanake unanisika nikiwa mzima sasa. Maanake unanishabikia mpaka umeamua kujishabikia mwenyewe. Kinachokera zaidi, unakuta mtu anatumia jina lako, ana act kuwa ni yeye, ni wewe, ana act kuwa ni wewe, anapigiwa simu, anatafutwa, anawa DM watu kwenye Instagram, anawatafuta watu, wanaongea naye kazi, anakuja kuomba 50,000 ya nauli au laki ya advance. Jamani, 50,000 ambayo inanichafua tu mimi, laki ambayo mimi inanichafua tu. Kwanza hata ukidhulumu yule mtu hatonitafuta mimi wala hatakutafuta wewe, atajua tu 20% kweli failures. Anadhulumu hadi shilingi 50,000, anadhulumu hadi laki. Wanaongea show, wanapatana 200,000, 300,000. Wakati watu wanang'ang'ana kuvaa suti, unaukata pensi muziki wa 20%. Wakati watu wanauvalisha suti muziki mbovu, muziki wa matusi, muziki wenye busara, muziki wa kuelimisha, unaukata pensi. Skendo za ovyo ovyo. Manake kuna matukio mengine yanazaliwa mitandaoni, unasikia 20 kwa wateja. Ni kweli, kwa sababu wanaweza wakasema 20 kwa wateja. Kwa sababu watu wanapigwa mizinga mpaka 10,000, 20,000 huko mtandaoni. Tena kwenye kazi, mtu anaongea na wewe kazi, hamjamalizana vizuri tu kwenye kazi. Sasa unaweza ukatumia kwanza 50,000 hapo. Nini hicho? Ndio 20% gani huyo? Anakuaga hivyo. Na wewe naye ambaye unatapeliwa kirahisi hivyo, unajiulizaga mara mbili mara tatu. Wewe tu hujajiwekea utaratibu wa pale nyumbani kwako. Yaani mtu akikukosa pale nyumbani hujui kwamba amuulize nani, amtafute nani. Mpaka tu direct ujifanye wewe kutoka huko wapi, ndani kabisa Sumbawanga na ndani uongee na 20% hivi. Sure. Atasafiri kwa staili gani, sijui kwa nini. Kwa hiyo kwanza fanya mpango wa nauli, sijui kwa wao wanaotumia hao majina pia sio fresh. Kuna wengine hapa majina yenu mnayaficha tu kwa sababu ya kuwaheshimu au unaheshimu hao watu ambao mnafanya nao kazi. Lakini sio fresh, inatuchafua, inatuharibia, inaturudisha nyuma sana. Kama nilivyosema hapo awali, tunapambana sana kuuvisha suti muziki wetu. Kwa hiyo msingependa kuona mtu anatukata mapenzi au anatembeza na chupi. Yeah, kitu cha tatu ilikuwa ni kuhusiana na hizi habari za featuring na Harmonize. Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na muziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba akirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yupo karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi wanatamani kufanya kazi na 20%. Yeah, lakini pengine wakiongea hiyo story kwao inakuwa sio mchongo. Inakuwa ni kawaida tu, bana. Mi hapa sina kiki wala sina mchongo hapa town, hata nikiongea kitu hakisikilizwi. Maana hata wiki iliyopita nimetoka kufanya kazi na rafiki yangu Koba, yule wa watu pori. Ila ni kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba Koba yuko wapi, anafanya nini.
Ni tabu sana kuigeuza kuwa kwamba hiyo ni story kubwa sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo yangu binafsi, sikutaka kwanza kuinterfere kwa sababu hayo mambo yalikuwa pia ni serious. Nikasema niamalize kwanza, aidha kama nitapata muda wa kuzungumzia swala hilo nitalizungumzia, kwa sababu usije maana nilianza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani, lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu eti 20 umejisikiaje Harmonize alivyokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa any concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni nini? Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi, ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nitataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine si waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inapokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu wataipokea kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine vingi tunavyoviona tunaviona tu juu juu, hatuvijui ndani wake. Alafu kitu kingine nisingependa mimi eti katika watu watatu au wanne eti nibaki na mmoja. Bora niwakose wote. Sijui unanielewa. Maana kuna watu walikuwa wanaanza kutazama 20 sasa ni chawa mpya. Ni chawa anayefuata sasa. No. Tutakutana kwa kazi, tutafanya kazi. Na itakuwa over. Au itakuwa na muendelezo kwa ajili ya kazi hiyo itakuwa ya kwanza. Lakini hakutakuwa na big chawa hapo. Kwa sababu mimi katika uhalisia ukiniuliza katika hawa huyu na huyu na huyu na huyu nampenda nani? Mimi napenda wote. Napenda kuwasupport wote, napenda kuwatazama wote vizuri. Kwanza sipendi hizo kelele. Tena isitazamwe kama mimi sasa nitakapokuwa nimefanya kazi na Diamond na Harmonize, basi maana yake sitakuwa na ukaribu na mtu fulani au mtu fulani sitaongea naye au mtu fulani sitamsikiliza. Hapana. Wanafanya yao, mimi nitafanya yangu. Ndio maisha yalivyo hivyo. Mimi siamini katika muziki unavyoendeshwa sasa hivi. Mimi naamini katika uandishi bora na uimbaji bora. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini nitawaruhusu watu nyinyi mlionizunguka kama mtakuwa na maswali yenu. Kwa sababu tukitoka hapa sitataka kamera yoyote kukaa nayo pembeni, sijui kuongea njoo hapa, sijui na interview yangu tofauti. No. Yeah. Kwa kama una swali unaweza ukauliza, kama una jambo unataka kuongea unaweza ukaongea, kama una wewe unaweza ukanifafanulia jambo, ukanielewesha jambo pia, it's okay. Yeah, no one, hakuna wakamilifu wenyewe wanasema.
Swali hapa ambalo ninataka nikuulize, swala la kazi za wasanii kuuzwa bila wao kupata manufaa, ulikuwa wapi kipindi chote hiko mpaka leo hii ukaja? Lakini pia una nguvu gani nyuma umeipata mpaka umeamua kuanzisha hii movement?
Maswali yako ni mawili.
Yeah. Swali moja.
Mimi nipo siku zote.
Lakini ukikuta kuna sehemu kuna shamba, hata kama alilimiwi na mwenyewe, hujaambiwa ukalime wewe. Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kukaa kwangu pembeni hakukunifanya niwe sina haki kwenye kazi zangu. Au kuchelewa kuingia katika hayo mambo hakukunifanya eti nimetoa, hakukumaanisha kwamba nimetoa ruksa ya mwizi yoyote anaweza akaiba kazi zangu. Nafikiri swali hilo nimelijibu. Kuhusiana na nguvu gani nilionayo, wewe kuna siku ushakuona niko weakness mimi? Wewe ushakuona mimi niko dhaifu hata siku moja? Mimi unijui nikiwa nacho, unijui nikiwa sina. Kwa hiyo mimi sinaga udhaifu kwenye maisha yangu. Ninayo nguvu lakini pia ninauelewa. Najua sasa hivi naweza nikafanya nini ili mradi nimkamate huyo mwizi wangu.
Sawa.
Ya, pengine. Au ninayo nguvu ya kumfikia mwizi wangu sasa hivi. Ya, tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho hata aliyekuwa anapiga mziki wangu nilikuwa simjui. Yaani yule DJ anacheza mziki wangu radio nilikuwa simjui. Japokuwa nilikuwa mpaka nikafika kuwa na mwanamuziki namba 1. Lakini sikuwahi kumjua nani aliyekuwa anapiga mziki wangu kutokana na gaps. Mimi nipo huku, niko busy na hiki, niko busy recordings, niko busy kwa mashow, niko busy na nini. Wapo watu wanaoendesha hizo kazi.
Sawa.
Yeah.
Okay, kwanza nikupe pole kwa changamoto ya majina ya watu maarufu kuweza kutumika vibaya na watu wengine kwa manufaa yao. Unafikiri tunawezaje kuweza kukomesha hii hali ukiwa kama watu maarufu kama nyinyi majina yenu yanatumika?
Haya majina kwanza yanasajiliwa. Sijui naelewa. Majina yote, iwe jina lako la biashara, kama majina ya biashara mara nyingi huwa yanasajiliwa. Kwa hivyo ukomeshaji wake ni simple, kwa sababu kama wewe una usajili wa jina lako alafu akatokea mtu mwingine, na nimeshakuja hapa leo kutoa onyo tu, kuambia tu kwa kikawaida tu bila kutake action yoyote, yani kusema tu. Kwa sababu kama utashindwa kusikiliza ukataka sasa wewe uje uwe miongoni mwa wale watakaokomeshwa, ndio utakutana na kile kitakachokukomesha. Kwanza ni sheria ndio tunayotegemea kabisa, hiyo ndio itakayokomesha. Ya, kwa sababu tunao watu wengi kuanzia sekta hizi zetu sisi wenyewe wanamuziki na chama chetu cha sanaa mpaka kwenye serikali, maanake tunaye waziri ambaye ana dhamana hiyo, sijui unaelewa. Kwa hivyo kukomesha hilo swala ni simple tu.
Sawa. Okay, naweza nikamalizia na hili swali.
Yeah.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nafuatilia sana kazi zako na hata Harmonize aliweza kupost kupitia Insta story, nilifurahi pia kwamba my brother anaweza kupata collaboration ikawa kali sana. Leo umesema kwamba Harmonize hakuweza kuwasiliana na wewe katika ufanyaji kazi kama sijakupata vizuri. Sasa kwa mimi ninavyoona, unafikiri ni kutengeneza attention kwa hii album yake kuweza kuitoa ili watu waweze kufuatilia zaidi, au unafikiri
Wewe umesikia wapi mimi nataka kutengeneza album?
I mean yeye aliweza kutoa albamu yake, yeah.
Ah, yeah. Iko hivi. Kwanza sijasema kwamba Harmonize hatukuwasiliana. Labda kama wewe ulinukuu hicho kipande, sijui ulikinukuu wapi. Isipokuwa mwanzoni kulikuwa kuna kitu kama hicho cha kutokuwa tumewasiliana, lakini yeye akawa anaonekana kama vile yuko yani kama vile yeye anapata mawasiliano sehemu fulani.
Ana interest.
Ndipo hapo nilipogundua kwamba kuna real anayejiita real lakini ni real fake. Yani ni true lie. Unajua maana true lie? True alafu lie. Yupo alikuwa real fake. Kwa hivyo yeye ndo akawa anawasiliana naye, nikajua tu moja kwa moja anakompeleka huyu ni kwamba ile mdogo wangu mimi, anajifanya 20 sasa huyu. Mdogo wangu mimi, unajua kutoka hapo mpaka hapo kote mafuta, fanya mpango wa mafuta. Sijui yani maana yake lazima tu atakuwa anaongelea vitu vile vidogo vidogo vya kijinga ambavyo ndio vingekwamisha pengine hata ufanyikaji wa hiyo kazi yenyewe. Lakini bahati nzuri tukaweza kulimaliza hilo kabla. Yeah, na alipigiwa simu pande zote mbili huyo mtu, na hata akabadilisha jina, akafuta na hiyo akaunti, na sasa hivi tumeshafanya mawasiliano, watu wasubiri kazi tu. Yeah.
Shukrani sana.
Bana 20.
Naam.
Kwa sasa hivi tunaamini wasanii wanakuwa kwa sababu ya digital platform, na ni kitambo umesema kwamba hukua kwenye mazingira hayo kulingana na muziki ambao ulikuwa unafanya zamani.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho umekiongea na nakumbuka hiyo pia ilikuwa kwa Chidi Benz. Anasema kuna watu ambao wanatumia jina lake kukuza akaunti zao, lakini njia ambayo ameitumia yeye ni kwamba alikutana na hao watu na wakaongea vizuri, Na akachukua zile akaunti kusimama kama yeye, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti ni wewe ndio unatumia.
Ndio.
Yaani wewe unatusanua leo, lakini kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti wewe ndio za kwako. Inawezekana hizo akaunti ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka uje kutengeneza tena kundi lingine utaonekana pia wewe pia ni mshabiki.
Ndio.
Unaona ni vipi kukutana na hao ambao wanatumia hizo akaunti, ukakaa nao chini, mkabageni, inakuwaje? Ikiwezekana hizo akaunti umiliki wewe ili wale mashabiki zako waamini kwamba ni wewe, kwa sababu ukianza tena mwanzo zile akaunti kumbuka zishakuwa kubwa.
Mimi sianzi mwanzo kwa sababu mimi tayari nayo akaunti yangu na inanitosha na inaendelea vizuri. Ninachosema hapa ni kwamba wewe usitumie jina langu wala usitumie chochote kinachonihusu mimi. Kwa hiyo wewe ukisema unaendelea, endelea. Iko hivyo tu. Mimi ninachotaka zifutwe. Na zimeshafutwa. Hakuna hata hii moja ambayo inayoongelea tena habari hizo. Sasa hivi 20 ni moja tu ambayo ni 20 power 7 8 9. Basi imeisha.
Na mziki wa zamani na wa sasa umebadilika.
Hakuna mziki wa zamani na wa sasa. Uliza maswali ya msingi. Unasemaje mziki wa zamani na wa sasa? Kuna mtu mwingine anaweza kusema watu sasa hivi wanaenda wanaamua kubadilika, wanaamua kwenda kuimba amapiano. Hapana, watu wanachukua amapiano wanaileta kwenye bongo flavor. Sio kwamba wanachukua bongo flavor wanaipeleka kwenye amapiano.
Okay.
Yeah.
Tumezoea kukuona ukiwa na rasta 20%. Sasa hivi umenyoa. Ndio aina ya idea ambayo umekuja nayo sasa hivi kwenye muziki wako.
Hivi jamani nyote mliokuwepo hapa hamna maswali? Maana nywele zinanyolewa.
24 24, tuzungumzie kazi mpya, kazi mpya.
Yeah.
Tuzungumzie hiyo kazi mpya.
Kazi mpya, kazi mpya.
Sawa, sorry, nitakuja hapa.
Okay, swali langu ni hili hapa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ulishawahi kukaa kwenye A-list kwa muda mrefu, umefanya vizuri na tuzo ulishawahi kuzichukua nyingi kwa mkupuo.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hili sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi la wadogo zako, kuna mmoja ambaye uko mbioni kufanya naye kazi na baadhi ya brothers kama Professor Jay na wengine wengi washaongelea kwamba huu UGOMVI ambao unaendelea sasa hivi mwisho wake mbaya.
Ndio. Ndio.
Wewe kama kaka una ushauri gani kwa upande wako?
Kama nilivyosema pale mwanzo, lakini pia nitamalizia kwa kukazia kwenye swali lako. Mimi pamoja na pengine kufanya kazi na Harmonize, sijafunga mipaka kwa Konde, kwa Diamond, wala sijafunga mipaka kwa Alikiba, wala sijafunga mipaka kwa Chui. Maana ndio watu ambao ilikitoka huku linaenda pale ujue. Yaani kama vile mipira yani ile. Lakini vile vile pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote. Kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani yani. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamisi yeye alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei. Lakini wao walikuwa washikaji. Wanagonga tano, wanakunywa juice pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mla michelini, huyu mwingine we sijui nini. Yaani ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao. Yeah. Mimi sijui ni formula gani wanaoitumia. Kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious UGOMVI, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia eti haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unaposikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani. I say, huo UGOMVI kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale. Kwa sababu Harmonize na Diamond ni kabla hawa wote hawa wengine.
Yaani wale ni kama mimi na EBL Dracula, ambaye harakati zote hizi ambazo tunaanza tunakopitia tuko pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea wakati wa kutupiana maneno, I say kuna mmoja anaweza akavuka mipaka. Hatujui, maana tukiangalia ukubwa wa mziki, Tukiangalia ukubwa wa mziki haufanani na mazingira. Sasa je, wakija wakafika katika ule ugomvi mpaka wakatoa ile chimbuko la mazingira yao, mpaka siri za ndani, kwamba bwana una lolote unategemea kitu fulani tu wewe. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu nina uhakika tu wanajuana sana. So you guys calm down, mambo yapite, gombaneni kwa faida, msiwape watu faida. Maana kuna kugombana na faida, kugombania faida au kuwapa watu faida. Kuna watu nyinyi mnapigana, watu wanaokota. Wanaokota mnachoangusha. Lakini kuna ile kupigana, mmoja akimaliza kumpiga mwenzie, yeye anakuwa amefanikiwa. Na sijawahi kuona hiyo. Naonaga tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu. Vijana mnakuelekea ni kubaya. Huko mnakuelekea ni kubaya kwa sababu nina uhakika mnajuana sana. Mnajuana sana. Na ndio maana nina wasiwasi hata pale ninapotakiwa kushirikiana na mmoja kati yenu, nisije nikafananishwa na mtu ambaye anataka kuingia katika ugomvi wa kwenu. Nataka ninawe mikono hapa, huo ugomvi ni wa kwenu. Ugomvi huo ni wa kwenu na najua jinsi ya kuumaliza, nyinyi mnajua. Jaribuni kuumaliza. Kama kinachoongeleka ni kweli, kuumia ni haki yako. Kwa hiyo umia, lakini ifikie hatua tu useme da poa. Lakini ninavyojua mimi pia, kwa mtu anayekuambia kitu, hata akiwa anaongea kwa hasira huku povu linamtoka, mimi napendaga kumsikiliza hadi mwisho, kwa sababu najua akimaliza kutoka tu mapovu, moyo wake utatulia. Kwa hiyo ningependa baada ya hii mikelele yote mkae chini mseto. Yeah.
Tumeona baadhi ya wasanii wanarudia baadhi ya ngoma zenu, hata baadhi ya mistari. Kwenye upande wa 20% kisheria, utaratibu mmewekaje? Tumeona pia Dully Sykes alikuwa analalamika kuna mistari ilirudiwa na Harmonize, na imani pia kuna wadogo zako ambao wanafuatilia muziki wako kwa karibu kabisa, wanatamani pia hata kurudia nyimbo zako. Kisheria hii utaratibu umewekaje?
Kisheria ni lazima kwanza tuwe tumewasiliana, tumekubaliana, tumekutana, tumekubaliana. Kisheria. Hiyo ndio kisheria. Lazima tukutane, tukubaliane, tupeane mbinu au njia zinazoweza zikatusababisha tukafanya hiyo kazi au akafanya hiyo kazi. Yupo mtu anaweza akafanya haya mambo yalianzaga tu kama masiara, watu wakaanza kufanya cover, kufanya cover, mwisho wake mpaka sasa hivi nyimbo zinahamishwa mafaili. Toka faili unatoka kwa Matonya linaingia kwa mwanamuziki mpya. Watu kuanzia hapo wanakuwa hawasikilizi tena ile nyimbo au hawaangalii tena ile nyimbo ya zamani, kwa sababu sasa hivi kwanza ujue hata igizo la Charlie Chaplin nikiliigiza mimi sasa hivi linaweza likawa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi mimi nitakuwa naigiza na rangi. Charlie Chaplin alikuwa black and white. Ushaelewa? Kwa hiyo hayo mambo ya kuchukua faili hili kulihamishia huku, that's not a music. Tusingemkuta Marijani Rajabu leo. Tusingemkuta Mbaraka Mwinshehe leo. Kama mtaa wa saba ingeimbwaga tena na Fresh Jumbe baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.